Naam, nakushukuru sana Mwana Zoomer Online TV kwa uchaguzi wako sahihi wa kuweza kuchagua sehemu hii pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikushukuru sana kwa moyo wa dhati wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka kila zinapojiri ama kila zinapotufikia. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye unaendelea kutuma comment yako, nami bila iana nitakuwa nasoma comment za watazamaji wetu ili kukuonyesha kwamba tuko pamoja, lakini pia tunafurahia uwepo wako. Basi unaweza ukaendelea kutuma pia comment yako, nami nitakuwa naisoma moja kwa moja. Lakini wewe ambaye hujafanya vyote hivyo, hujasubscribe, hujatuma comment yako, basi nafasi ya kufanya hivyo unayo, kwa sababu wewe pia ni mtu wa maana, wewe pia ni mtu wa nguvu sana. Tunakuthamini pia na tunapenda kuona ukiwa pamoja nasi ama ukiwa katika familia hii ya Zoomer Online TV. Katika michezo leo hii, huku tukiwa tunaelekea sasa kwenda kuzianza zile mechi ambazo zilikuwa zimesitishwa ama zimesimama kwa muda kutokana na kuweza kupisha gonjwa la corona ama COVID-19 wengi wanavyoita. Basi nimekusogezea baadhi ya habari ambazo naamini zitakuna kichwa chako ukiwa kama shabiki wa michezo mbalimbali. Kubwa zaidi niko na habari ambayo inahusisha namna ambavyo mechi zitakavyochezwa, ikiwa tayari tumekwisha kutangaziwa kwamba kuanzia leo tarehe 1 Juni mambo yamerejea kama kawaida, hivyo mazoezi yalishaanza, watu wakiwa wanafanya mazoezi kwenye viwanja tofauti tofauti. Basi leo hii nimekusogezea ratiba rasmi namna ambavyo michezo hiyo itakavyofanyika tofauti na awali ilivyokuwa imedhaniwa. Lakini pia nina habari ambayo inamhusisha mchezaji wa timu ya Simba Sports Club ambaye mpaka sasa haijajulikana atarejeaje kutoka nchi aliyopo ili kuweza kuungana na wenzake kutokana na marufuku kuwa kali zaidi katika nchi ambayo anatokea. Jambo hilo kidogo limewashtua mashabiki pamoja na viongozi kwa kuweza kumkosa mchezaji huyo ambaye ni tegemezi pia na anafanya vizuri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo habari zote hizo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, nimekusogezea hapa hapa. Cha msingi zaidi, endelea kubaki nami ili nikujuze kwa undani zaidi undani wa taarifa hii. Tuanze na hizi taarifa ambazo zinahusisha swala zima la namna ambavyo mechi zinaweza kupigwa, ile tarehe ambayo tumetajiwa kwamba tarehe 13 pale zitakapoanza kurejea. Kwa sasa imekuwa rasmi, sasa mechi zote zitachezwa kwa mtindo wa nyumbani pamoja na ugenini bila ya kuwepo vituo kama ambavyo ilielekezwa awali kwamba mechi zote zingechezwa katika kituo kimoja ama vile vituo ambavyo vilikuwa vimechaguliwa ambavyo vyote vilikuwa vinapatikana pale jijini Dar es Salaam. Lakini pia Dr. Hassani Abbas ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo ameweza kusema kuwa swala hilo limezingatia maoni ya Wizara ya Afya pamoja na wadau mbalimbali wa masuala ya kimichezo. Hapa namnukuu, anasema serikali imeridhia mfumo wa michezo ya soka uchezwe kama ilivyokuwa ukifanyika awali, yani kwa mfumo wa nyumbani na ugenini kabla ya virusi vya corona. Awali ilipangwa ichezwe kwa vituo na ilitokana na kuwepo kwa virusi vya corona, lakini kwa hali inavyozidi kuwa shwari na serikali imeridhia kuwa kuwe na mechi za nyumbani na ugenini kwa kila mechi ili kutoa burudani na furaha iendelee vile vile. Jambo la msingi ni kuona kwamba utaratibu unafuatwa ikiwa ni pamoja na kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya corona, kwani licha ya kwamba hali imekuwa shwari lakini ni lazima kuchukua tahadhari. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kutanabaisha ama aliweza kueleza Dr. Hassan Abbas ambaye huyu ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo. Vituo ambavyo vilipangwa awali ilikuwa ni kwa ligi kuu bara na kombe la shirikisho kituo cha Dar es Salaam, na zile za ligi daraja la kwanza na la pili zitachezwa Mwanza, jijini Mwanza. Lakini pia hii ilikuwa ni kutokana na kuchukua tahadhari dhidi ya janga la corona ambalo linaivuruga dunia kwa sasa ama linawachanganya watu wengi zaidi duniani kwa sasa. Ligi inatarajiwa kuanza kutimua tena vumbi Juni 13, ni mwezi huu sasa, huku ratiba ikitarajiwa kutolewa siku ya leo tarehe 1, ambapo mtazamaji wa Zoomer Online TV ratiba hiyo ilikuwa itolewe siku ya jana ya Jumapili, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo, ratiba hiyo tutaipata siku hii ya Jumatatu na tutajua kwamba ni mechi gani na gani ambazo zitatangulia ama ambazo zitaanza kuchezwa. Basi tukiachana na habari hiyo njema kabisa ambayo inawafanya mashabiki wa timu mbalimbali kuweza kusikia raha katika mioyo yao, kwa sababu wataendelea kutizama tena mechi hizi na zitachezwa nyumbani pamoja na ugenini.
Wale watu waliokuwa mbali zaidi walikuwa wanawaza namna gani watasafiri kwenda Dar es Salaam ama kwenda Mwanza kwenda kucheki ama kutizama mechi hizi, lakini kwa sasa serikali imeweza kusikia kilio cha wengi, basi imeamua kuwasogezea huduma hii karibu zaidi, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19. Imepungua lakini bado ipo, kwa hiyo ni muhimu kuendelea kuchukua tahadhari ili tuendelee kubaki salama zaidi na tuendelee kuwa na michezo mizuri zaidi. Tuachane na habari hiyo kabisa, basi tuelekee katika habari ambayo inawahusisha ama inamhusisha mchezaji wa timu ya Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba kwa muda kidogo tumekuwa hatuna michezo kwa sababu ya COVID-19. Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao walikwenda majumbani kwao ama walikwenda katika nchi zao ambazo wanatokea kwa ajili ya mapumziko hayo, huku wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi wakiwa nyumbani, ikiwa ni programu ambayo ilikuwa inasimamiwa na kocha mwenyewe. Walikuwa watu wanarekodi video wakiwa wanafanya mazoezi na walikuwa wanamtumia kocha, jambo ambalo limeendelea kuwaimarisha wachezaji hao. Sasa jambo hili la watu kwenda katika nchi zao na kustay ama kubaki katika nchi zao kwa sasa limeanza kuzua kizungumkuti ama limeweza kuleta shida kidogo kwa baadhi ya wachezaji kuweza kushindwa kurejea tena nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kupiga ama kukipiga katika vikosi vyao. Na tunaye huyu mmoja ambaye huenda sasa kikosi cha Simba Sports Club kikaendelea na michezo ya ligi kuu mwezi huu bila ya kiungo huyo ambaye ni Sharaf Shiboub kutokana na kile kinachoendelea huko nchini Sudani katika kipindi hiki kigumu ama katika kipindi ambacho kuna janga kubwa la virusi vya corona. Awali kocha wa Simba Sven Vandenbroeck aliweza kuonekana kuwa na hofu juu ya kurejea kwa kiungo wake huyo Msudani, kwani hivi karibuni ilitangazwa marufuku ya wananchi kuzurura mitaani ikiwa ni njia ya kuweza kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa huo. Vandenbroeck amesema anaweza kuungana na Clatous Chama ambaye yupo Zambia na Francis Kahata kutoka Kenya, lakini sio Shiboub ambaye nchini kwao kunaonekana kuwa na mkazo wa hali ya juu zaidi wa marufuku ya kuweza kutoka nje. Kwa mujibu wa Profesa Sadiq Tawar, mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi Sudani anayeongoza kikosi kazi cha kupambana na ugonjwa huo, aliyezungumza na Sauti ya Amerika, serikali nchini humo haikuwa na chaguo jingine isipokuwa kuweza kuweka kizuizi jumla. Hapa na mnukuu, anasema hatua hii inachukuliwa kama moja ya jukumu letu kamili kwa usalama wa raia, kuwalinda kutokana na uzembe ambao unaonekana kutokea, alisema Profesa Sadiq Tawa. Wiki iliyopita serikali ilipiga marufuku safari zote kutoka Khartoum kwenda sehemu nyingine, lakini madereva wanaendelea na shughuli zao mbalimbali za kusafirisha watu kutoka mjini humo kwenda majimbo mengine. Tao alisema tabia hiyo imechangia kuongezeka kwa kasi ya corona nchini humo. Kesi nyingi za maambukizi zilikuja kwa, hapa namnukuu, anasema kesi nyingi za maambukizi zilikuja kwa kuingiza watu binafsi kupitia nchi nyingine, wale wanaosafiri kutoka Khartoum kwenda majimbo mengine. Wengine walipata kupitia usafirishaji wa kijamii ambao ni ukiukwaji wazi wa maagizo ya kiafya. Hivyo dalili ni kubwa mtazamaji wa Zoomer Online TV, kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi kikaweza kumkosa kiungo huyo Sharif Shiboub baada ya katazo hilo kubwa ama baada ya nchi yake kuweza kuweka makatazo ama kuweka ile marufuku ya kuweza kutoka ndani, jambo ambalo linaweza likaathiri kwa upande mmoja ama mwingine klabu ya wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe kwa sasa timu zote zinajiandaa kwa ajili ya kuweza kukutana tena ama kuweza kukutana tena uwanjani ili kuweza kukipiga zaidi na kuweza kumpata bingwa ambaye atatangazwa baada ya mchuano hiyo kuweza kuisha. Sasa ikumbukwe kwamba Shiboub alikuwa naye ana nafasi yake kubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini pia ni vyema angekuwa amefika ili aweze kufanya mazoezi pamoja na wachezaji wenzie ili kuweza kuijenga ile jiografia ama kuweza kujenga ile format nzuri ya kuweza kucheza kama timu, sio kama mtu binafsi. Kwa hiyo jambo hili kidogo kocha wa timu ya Simba Sports Club Sven Vandenbroeck limeweza kumsikitisha, japo bado jitihada zaidi zinaendelea kufanyika sambamba na zile ambazo zimefanyika kwa ajili ya kuweza kumrejesha Kahata kutokea pale nchini Kenya, jambo ambalo pia Kahata alishalizungumzia na kusema kwamba lilimtia kashikashi ama lilikuwa ni gumu kidogo kutokana na marufuku ambazo zinaendelea pia za usafirishaji kwenye nchi mbalimbali wakati huu wanapopambana ama tunapopambana na COVID-19. Nikushukuru mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa kuwa pamoja nami Mwanzo mpaka tamati, lakini kubwa zaidi ni kujuze tu kwamba tutaendelea kukuletea taarifa zetu mbalimbali. Cha muhimu zaidi ni wewe kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia kuweza kugusa alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu muhimu ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Wewe ambaye hujafanya hivyo, ni kuombe kwa moyo wa dhati fanye hivyo, lakini pia nitakuja kurejelea kusoma komenti za wadau mbalimbali kwenye story inayofuata. Hivyo usione shida kutuma komenti yako ukitoa maoni mbalimbali, lakini pia ukielezea kile ambacho unahisi kiko sawa na sisi tutakuwa tunakifanyia kazi. Nikushukuru sana kwa moyo wa dhati kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Nikushukuru, asante, kuwa na wakati mwema.